Lakini wananchi wa Singida wameridhika. Yako mambo mengi yamefanyika Singida. Wakati umekuja Iseke, sio Singida ya leo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Singida hii ni nyingine kabisa. Makamu Mwenyekiti, tumeendelea kubadilisha Singida yetu, tunaendelea kuweka huduma bora kwa wananchi. Tukiangalia upande wa elimu, tumejenga mashule mengi, tumejenga madarasa, matundu ya vyoo, maabara, nyumba za walimu, lakini kikubwa sasa tumejenga shule ya amali ambayo inakwenda kuandaa watoto wetu pamoja na elimu ya kawaida, watapata stadi za maisha ili kwenda kujitegemea baada ya kumaliza masomo. Nani kama Mama Samia? CCM oye! Lakini kwa upande wa afya, Mheshimiwa Makamu, Rais wetu ametambuliwa na kupewa tuzo na Afrika kwamba yeye ni championi wa uzazi salama na afya ya uzazi kwa Afrika. System. Na hivi tunavyoongea, Makamu Mwenyekiti, mwezi wa 9 Rais anakwenda kuwasilisha wasilisho lake kwa viongozi wa Afrika ni namna gani yeye ameweza na kuwa kinara. Mkutano huu utafanyika Arusha na wote wanakubali kufuata mfano wake ili Afrika ikomboke katika swala zima la ugonjwa. Lakini hayakuja bure. Mheshimiwa Makamu, tumejenga zahanati za kutosha, tumejenga vituo vya afya vya kutosha, lakini tuna hospitali ya wilaya, wakati huo hatukuwa nayo. Lakini Singida mjini tuna bahati, hospitali ya rufaa ya mkoa iko kwetu, na hospitali hii sasa inatoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Tumejikita katika tiba, tumejikita katika kinga, lakini tumejikita katika utafiti ili kuhakikisha tunaondokana na magonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo. Lakini vile vile Singida ni mji unayekuwa haraka na hasa baada ya kuwa karibu na Dodoma. Mji unajengeka kwa kasi, mji unakuwa kasi, na tuna imani Dodoma itapumulia Singida. Tunapata fedha. Tunashukuru tumepata fedha za TARURA kwa maana barabara za ndani. Zamani bajeti yetu ilikuwa bilioni 2.7, lakini kwa mwaka huu zimekwenda mpaka bilioni 4.2. Hiyo ni hatua kubwa, lakini hizo hazitoshi Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili tunaomba ulichukue na ukatusemee. Mji wa Singida ni mkubwa, barabara nyingi hazijafunguliwa, tuna mtandao mdogo wa lami, lakini vile vile barabara za kutoka nje sasa hazipitiki. Kwa bilioni 4 haitatosha, kukitokea ziada tunaomba tuletewe ili tuboreshe miundombinu ya kwetu. Lakini sambamba na hilo, lakini kwa upande wa miundombinu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alituahidi kutujengea uwanja wa ndege na tumeona mchakato umeanza. Tuna imani wakati mwingine ukirudi hutakuja kwa kuchoka na barabara, bali utatumia dakika 15 kutoka Dodoma mpaka Singida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Mheshimiwa Makamu, kwa uwezeshaji wa wananchi tunaishukuru sana serikali. Sasa hivi tumebadilisha sheria, badala ya halmashauri kutenga 10% tunakwenda kutenga 15%. 10% zitabaki vile vile, 4% itakuwa ya wanawake, 4% vijana, 2% kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, lakini 5% zitatumika kutengeneza miundombinu ya wafanyabiashara na wajasiriamali ili wafanye vizuri. Lakini sambamba na hilo, mvua ya bilioni 200 za Mheshimiwa Rais tumeanza kuziona Singida. Nani kama Mama Samia? Tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa jicho zuri la usoni, lakini jicho zuri la rohoni, lakini jicho zuri la akili ya kufikiria. Tunaomba utufikishie salamu, na sisi tunamuunga mkono, tuko pamoja na yeye, ajue Singida ni ya kwake na sisi ni wa kwake. Baada ya kusema hivyo, namshukuru sana makamu kwa kutembelea, tunakukaribisha sana na Mungu akupe afya uendelee kukitumikia chama chetu. CCM oye!